Kisa cha wachezaji wa Rivers United kuchelewa kuwasili hapa nchini Tanzania katika mechi ya marudiano dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna baadhi ya wachambuzi walisema kwamba Rivers United wameshindwa kumudu gharama za usafiri na wengine wameenda mbali kwa kusema kwamba watasafiri wachezaji wachache. Haji Sunday Manara amewachana wachambuzi hao kwa kuambatanisha picha za kikosi cha Rivers United ambacho kimewasili hapa nchini Tanzania katika mechi ya marudiano dhidi ya Yanga na kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: Wananchi, ngoja niwashtue jambo. Juzi na jana kuna baadhi ya wachambuzi walitangaza Rivers United wana UKATA na huenda wasije kucheza mechi ya marudiano na sisi. Wengine wakasema wachezaji wao wanne muhimu hawatakuja. Tuliwaelewa dhamira yao, walitaka tu relax kisha tuchukulie poa mechi ya marudiano Jumapili. Akili yao wanadhani tutabweteka. Kwa uzuzu wao walitaka tuamini mechi ishaisha. Ngoja niwaambie wapiga mizinga, Yanga haijawahi kuamini lolote toka kwao. Tunafuatilia everything kuhusu Rivers na tunajua kila kitu kuhusu ujio wao. Yanga hii haiwezi kuingizwa chaka na mazwazwa wanaotaka tusiipe umuhimu mchezo wetu ili baadaye waje kutucheka na kutuona mafala. Na niwaambie very clear, mnachokiandika na kukisema tunakichukulia ni uzuzu mlionao. Rivers wamekuja full masnondo na Yanga haijawahi na haitawahi kuchukulia mechi ya Jumapili kwa dharau, kisa kuna wapiga ndui wenye njaa zao wanasema. Tunaendelea na maandalizi yetu kwa nidhamu na umakini mkubwa na inshallah tutashinda kisha tutafuzu nusu fainali. It is wait. Hii ni Yanga Afrika. Ndimu kawaitieni madunduka wananchi, tushavuka huko bata waedi. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akiwachana wachambuzi ambao wanataka Yanga ibweteke kuelekea mechi ya marudiano dhidi ya Rivers United kwa kusema kwamba Rivers wameshindwa kusafiri kuja katika mechi ya marudiano. Hii ni mara baada ya Rivers United kuchelewa kuwasili hapa nchini Tanzania katika mechi ya marudiano dhidi ya Yanga. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.